Kama una biashara mtandaoni, mambo gani muhimu zaidi ya kuzingatia ili kuweza wewe kufanikiwa kibiashara zaidi kupitia njia ya mtandao? Watu tunafahamu kwamba mambo ya muhimu ni kuwa na masoko, kuwa na pesa pamoja na watu, yani traffic ambayo inatembelea page yako kila siku. Lakini kwa upande wangu mimi nataka nachokwambia jambo la muhimu, nataka nikwambie kwamba jambo la muhimu zaidi katika biashara yako ni kuwa na mzunguko ambao unaeleweka wa kila siku. Kwa nini nasema mzunguko? Kwa sababu mfano kama unaamini kwamba mfano kama ni masoko, soko ni stage ya kwanza kabisa kwenye biashara. Kwa hiyo ni lazima kila mtu aifuate wakati anaanzisha biashara. Lazima utafute masoko, ujue utafute wateja ambao ni stage rahisi, kwa sababu kila mtu anayefanya biashara mtandaoni kama anafanya biashara same ambayo unaifanya, mfano unauza chakula na yeye anauza chakula, basi kuiga mimi market strategy yangu ni rahisi kwa sababu kila kitu kinaonekana. Kama na posti bidhaa, sijui natengeneza video na chakula kile watu tunaonesha namna gani tunapika. Kwa hiyo ni jambo ambalo huwezi ukasema kwamba kuzuia mtu mwingine kuiga kile unachokifanya. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kufanya wewe uka stand out kwenye biashara yako ni kuwa na mzunguko mzuri. Mzunguko huu tunaupata vipi kiasi kwamba hauwezi kuyumba kwa wakati wowote? Jambo la kwanza, hakikisha kwamba una supplier ambaye anakuweza kukupatia bidhaa ambayo ni bora na yenye uwezo, yenye future tofauti na za yule. Hata kama tunauza simu, basi simu yangu hiyo imeboreshwa zaidi na vitu ambavyo viko tofauti na ya yule mshindani wako. Kwa hiyo ndio namna pekee ambayo unaweza kumshinda mshindani wako endapo utakuwa na bidhaa ambayo ina uwezo mkubwa, ina ubora zaidi ya ile ya yule mshindani wako. Jambo lingine ambalo unaweza kufanikisha kibiashara ni kuhakikisha kwamba unapata bidhaa kwa bei rahisi zaidi, yaani unapunguza cost ya nini ya bidhaa. Kwa hiyo kama uhakikishe kwamba unatafuta supplier ambaye anaweza kupa bidhaa kwa bei rahisi zaidi kushinda ya yule mshindani wako. Kwa hiyo kama utakuwa na bei nzuri, basi ni rahisi ku stand out kwenye biashara, kwa sababu mshindani wako hawezi kukupisha kwa sababu ya bei yake ni kubwa. Ikiwa ni bei yako ndogo, ni rahisi kuwin. Jambo lingine ambalo ni la muhimu kwenye biashara yako ni kuhakikisha kwamba unakuwa na ukaribu na supplier. Endapo kama ukiwa karibu na supplier anaweza kupredict chochote kile kuhusu biashara yako. Kama anaweza kuambia kwamba this time kutakuwa na shortage ya kitu fulani, so nunua stock ya kutosha. Kwa hiyo kama yule mshindani wako hayuko karibu na supply yake kumweleza kitu gani kinatokea mbele, ni rahisi yeye kufeli na wewe ukaweza kuwin, kwa sababu utakuwa muda wote umesenda, muda wote una storage, una mzigo wa kutosha. Na pia ukiwa na supplier mzuri ni rahisi wewe kukopesheka, kwa hiyo huwezi kuwa na tatizo la kifedha. Kama umependa tips hizi, naomba ujiunge na unifollow na pia ujiunge kwenye programu yetu ili kujifunza zaidi, au kama una swali unaweza comment hapa chini na kushare na watu wengine wapate kujifunza. Karibuni sana.